In short, nilianza biashara 2021 mwezi wa 5. Biashara nilivyoanza biashara nilikuwa ni mdogo sana, nilikuwa na miaka kama 21. Kwa hiyo ambaye umekuja leo ni mdogo, usiogope. Hata mimi nilikuwa mdogo sana, kwa hiyo nilianza nikiwa sijui chochote. Sijui tunaelewana eh? Wakati naanza biashara kwanza nilitokea Morogoro. Nilitokea Morogoro, nimefika Dar es Salaam, ambaye sponsor yangu ni Shukrani Magoti ndiye aliyenileta Dar es Salaam, na yeye ndiye alionitumia paka nauli nikaja Dar. Nilipofika Dar es Salaam nikaambiwa kazi yako kubwa wewe ni kufanya mauzo, yani kuuza, lakini pia na kujenga nini? Jenga timu. Kitu ambacho ukifika kwa siku ya kwanza unakuwa hujui. Sijui tunaelewana eh? Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa kufanya mauzo naweza, sikudoubt sana. Kwa hiyo nilianza kazi ndani ya wiki moja nikaanza kuomba posti nikiwa sijui chochote, nikaanza kuomba posti. Baada ya wiki moja kama na nusu hivi nikauza, nikamuuzia mgonjwa wangu wa kwanza, nikapata faida 92,000 nikiwa sijui chochote. Nilitaja tu bei dozi 400,000, nikapata mteja Kariakoo, nikampelekea akalipa, nikaambiwa faida yako ni hii. Sijui tunaelewana eh? Mteja wangu wa pili nikamhudumia baada ya wiki moja tena nikapata faida 32,000. Sijui tunaelewana eh? Aliyenisaidia kumuuzia huyo mgonjwa wangu ni Madam Tresa, kipindi hiko alikuwa Dodoma. Mgonjwa alikuwa ni wa kiume, nikamuuzia Femicare kwa ajili ya UTI. Kwa hiyo mara ya kwanza ukiwa unaanza biashara unakuwa hujui vitu vingi. Kwa hiyo Femicare ni kwa ajili ya wanawake ambao wana changamoto za UTI sugu pamoja na fungus, lakini nikampa mwanaume. Kwa hiyo moja kwa moja madam aliniambia umekosea, umekosea. Sijui tunaelewana eh? Nimekosea. Kwa hiyo madam pale mimi ndo nikaanza, kumbe kunatakiwa kujifunza. Sijui tunaelewana eh? Kujifunza. Kwa hiyo moja kwa moja nikaanza.